Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Tunazo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe katika kipindi bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani habari zenu tunazo, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Kipindi hichi ni kipindi pendwa sana. Lengo na madhumuni ya kipindi hichi ni kuwazindua watu kunako dini hili, dini la Kiwahabi na chama hichi, chama cha Kiwahabi, kwa malengo kabisa ni ya kwenda kujua watu wetu wafahamu kwamba huu Wahabi si Uislamu, ingawa wao wanajinasibisha kwamba wao ni Waislamu. Lakini ndugu zangu, kumbukeni kwamba Wahabi ni dini ambalo limeanzishwa jipya kabisa, linaye mtume wake ambaye ni Muhammad Abdul Wahabi. Kana yeye kama namna tulivyosikia pindi vilivyopita, anapokea wahai kama wahai alikuwa akipokea Hidhir. Kwa hiyo hili ni dini ambalo linaye mtume wake, na ndiyo maana wao mtu yoyote ambaye atakayemswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi anaamrishwa au anaamriwa aweze kuuawa, au kwa namna nyingine wanaona ni sawa na mtu kumuingilia mama yake mzazi. Hii ni hatari sana ndugu zangu, tuamkeni. Uwahabi ni chama cha siasa na ni dini mpya kabisa ambayo inajitegemea na haina manasibisho au haikubaliani kabisa na Uislamu. Tuna Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo tutakwenda kuungana naye na tutakwenda kujua namna ambavyo Uwahabi wenyewe ulivyo na namna ambavyo ulivyoweza kutengeneza mahusiano baina ya Uwahabi pamoja na majasusi wa Kiingereza na majasusi wa Kifaransa. Hapa kaa vizuri, usiondoke, ili tuende tukajua mambo makubwa ambayo yako mbele yetu, na muda huu ni kwa ajili ya salamu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko na afya tele na afya bora kabisa, kwa lengo la kutujuza namna ambavyo Uwahabi ulivyoanza na mahusiano baina ya Uwahabi na majasusi wa Kiingereza na majasusi wa Kifaransa katika kwenda kuibomoa na kuiporomosha dola ya Othmania, maanake dola ya Kiislamu. Hapa ni patamu mno, usikose kufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunaendelea kuzindua jamii yetu kunako jambo hili la Kiwahabi na namna ambavyo wanavyoweza kupiga vita Uislamu ambao watu wanafanya jitihada kubwa za kumuhami na kuweza kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yalla yalla. Sahih sahih. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Wao wanapiga vita kuona wanamdogosha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo tunataka tuende tukafahamu ni namna gani Uwahabi ilivyoweza kuingia na mahusiano baina ya Uwahabi pamoja na majasusi wa Kiingereza na majasusi wa Kifaransa kuishusha au kuiporomosha dola ya Othmania kwa maana ya Uislamu.
Naam. Naam. Sahih. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah,
Yani kama kuna ladha na utamu, sasa ndipo hapa palipofikia.
Allahu akbar. Naam,
Naam. Na hapa tutakwenda kutazama biidhnillah subhanahu wa ta'ala alwahabiyatu wa bidayatu alaqati ma'a algharbi walinjiliz.
naam,
Maana yake tutakwenda kutazama uwahabi pamoja na mwanzo wa mahusiano ya uwahabi pamoja na majasusi wa Kiingereza pamoja na wale majasusi wa Kifaransa.
naam, Kifaransa. Naam,
Je, hawa mahusiano yao yalikuwaje? Na je, walifanya kazi kwa utaratibu gani?
naam,
Na vipi walikwenda kuidondosha dola ya Uthmania? Na walipandikiza nini pale katika ardhi ya Saudia?
naam,
Haya ndiyo majambo ambayo Nataka tuyaeleze na tuyafahamishe katika umma na jamii, nukta kwa nukta, hatua kwa hatua, taratibu, bila ya jasho, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa.
Bora. Naam.
Naam, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ukitazama katika sala zima la historia, yani ilmu tarikh, laqad kana mu'dhamu duwali al-istimariyati al-gharbiyya anadhaka tara fi wujudi dawlati al-imbratoriyati al-uthmaniya khataran dahiman yatahaddaduhum wa hajru asharati yaqif amama tatalluatihim al-istimariya fakanu yarau fi baqai dhalika alkiyani alislami almutarabiti alawsal mu'dalati siyasiyati wa jughrafiyatin kabira.
Yallah. Naam. Naam.
Wanasema wataalamu wa historia ambao pia walikuwepo katika zama za Muhammad Abdul Wahhab, wanasema laqad kanat mu'dhamu duwali listimariyati algharabia anadhaka, na zilikuwa nchi kuu ambazo nchi hizo zilikuwa zimechukua makoloni mengi sana miongoni mwa nchi za magharibi.
Muhammad Abdul Wahhab. Naam.
Anadhaka, wakati huo zilikuwa nchi hizo zinafanyaje? Tara, zilikuwa zinaona fi wujudi daulati limbratoriyati luthmaniya, likitazama kwa maana likitazama dola ya Uthmania, kwa maana dola ya Kiislamu ambayo ilikuwa imeunganisha nchi nyingi sana na zote zikiwa chini ya khalifa mmoja.
Nyingi. Mmoja.
Kwa hiyo zile nchi ambazo zilizokuwa zimechukua yani ukoloni kwa katika makoloni yake zilikuwa zikitazama daulatil Uthmania khataran dahiman yatahaddaduhum, wao walikuwa wakiona daula ya Uthmani kwamba ni hatari iliyokuwa kubwa kabisa inayowatisha na kuwaogopesha na hata kuwawewesesha katika hali za namna hii.
Ukoloni. Naam. Naam.
Yani walikuwa wakitazama daulatul Uthmania namna ilivyojipanga, nguvu zake namna ilivyo, wao walikuwa wanaingia na hofu na wanaingia na mashaka katika hali za namna hiyo. Na hii walikuwa wanaingia na mashaka kwa sababu gani? Kwa sababu waliona kwa namna yoyote, namna ilivyo, itakuwa ni ngumu sana kama Daulatul Uthmania itaendelea kuwa ipo na nguvu zake na utendaji wake, basi katika zile koloni ambazo wao wamekoloni zile baadhi ya nchi, itakuwa ni vigumu wao kuendelea kuzikoloni katika hali za namna hiyo. Katika hali hiyo sasa wakaona kwamba fakanu yarau fi baqai dhalika alkiyani alislami, wakawa wanaona kubakia kwa hizi nguvu za dola ya Kiislamu almutarabiti alawsal, ambao zilizoungamana au zilizoungana katika baadhi ya nchi, mudalatun siyasiyatun wa jughrafiyatun kabira, wakawa wanaona kwamba hapa patakwenda kuharibu taratibu zao za kisiasa, lakini kadhalika na taratibu zao za kijiografia katika hali za namna hiyo.
Kiwa. Kijiografia.
Hapa kwanza lazima tuweke nukta ya msingi.
Naam.
Hawa mabwana wa magharibi ambao bila shaka wanayo makoloni yao, katika kitu ambacho walichoona tatizo kubwa ni uwepo wa dola ya Uthmania, kwa maana dola ya Kiislamu, wakaona hii itaharibu mifumo ya siasa zao pamoja na jiografia kwa namna ilivyokaa katika Dolatul Uthmania.
Yao. Uthmania. Naam. Kiislamu. Siasa zao. Naam.
Hapa naomba watu watafakari vizuri sasa, ili twende tukaone mambo mazito ambayo yaliyojiri katika hali ya namna moja ama nyingine.
Nyingine.
Haithu kanat tilka daulatul islamia wa mundhu nishwaniha tushakkilu hajisan wa khataran adhiman yuhaddidu takhawuma Auruba, la kiasi ambacho dola ya Kiislamu kwa maana Daulatul Uthmania wa mundhu nishwaniha, na toka muda ambapo ilipoanzishwa dola ya Kiislamu, tushakilu hajisan, ilikuwa inatengeneza mweweseko Kwa maana watu wanaweseka wa khataran, na wakitazama watu wa magharibi wanaiona dola ya Kiislamu kama ni hatari adhiman, tena hatari ambayo ilikuwa kubwa, yuhaddidu takhawuma al-auruba, ambayo ilikuwa inatishia amani katika sehemu ya mipaka ya Ulaya.
Naam.
Wakitazama wanaona du, hii daulatul Uthmania, hii dola ya Kiislamu ina hatari, ina nguvu, imejieneza, iko vizuri. Sasa hii ikawa inawapa mashaka katika hali za namna hii. Sasa angalia kitu walichofanya baada ya kupata mashaka katika sehemu ya mipaka yao. Wayaqta'u tariqu ala masalihiha alhayawiya fi baqiyati almusta'mirat, wakawa wanaona ya kwamba kuendelea kuwepo dolatul Uthmania, dola ya Kiislamu hii itakuwa ni sehemu ambayo itakayopelekea wao njia zao ziwe ngumu sana za kupata maslaha yao alhayawiya fi baqiyati almustamirat, katika baki ya zile nchi ambazo wao wamezifanya kuwa makoloni yao. Wakaona kama pataendelea kuwa daulatul Uthmania, maana yake hii itapelekea yale maslaha wanayapata wao katika zile nchi ambazo wao wamezikoloni itakuwa ni tabu, kwa sababu Uislamu unataka kila mmoja apate haki zake katika hali za namna hiyo.
Haki yake.
Sasa tunafanya nini ili mambo yawe vizuri? Sikiliza maneno haya, wa khususa tariqa albarri almuaddi ila alhindi, na hasa hasa ile njia ambayo walikuwa wakipita wale wakoloni wenyewe wakipita hasa katika sehemu za bara na wakielekea katika sehemu ya bara Hindi.
Naam.
Sasa wakaona kwa hali hii ya uwepo wa Daulatul Uthmania, njia zetu zitakuwa ngumu sana kupita katika maeneo haya, walati satakunu bidauriha min ahami almustamirati Britania.
Mania, naam.
Kwa mazingira kama hayo ikaonekana itakuwa ni katika mzunguko bora kabisa na ulio muhimu sana ambao una uwezo uliokuwa bora wa kuimarisha yale makoloni hasa yaliyotawaliwa na Mabritish katika hali za namna hii, haithu kana yufarridu ala almustamirina algharbiyin wa khususa alinjiliz almurura barran fi aradi alimpratoria aluthmania lilwusuli litilka almustamirati naiya, kiasi ambacho walikuwa wanapata shida sana wakoloni wa magharibi na hasa hasa Waingereza walikuwa wanapata tabu sana almurur, kupita barran katika sehemu za bara na haswa fi aradhi limpratoria aluthmania, katika ardhi ya tawala au katika ardhi ya tawala za Kiislamu, kwa maana katika khilafa ya Kiislamu walikuwa wanapata tabu sana lilusuli litilka almustamirati naiya, kufika katika yale makoloni yao hasa katika zile nchi zilizokuwa mbali.
Kiislamu. Naam.
Kwa hiyo walikuwa wanapata tabu sana, wanapata shida sana. Au yatakallafuna mashaqa intifafi haula albihari walmuhitat, au kadhalika walikuwa wanakutana sana na mashaka ya aina mbalimbali na misukosuko ya hapa na pale katika mabahari na hata katika maziwa, likai yasilu limustamiratihim, ili waweze kufika katika sehemu ya makoloni yao.
Makoloni yao.
Kwa hiyo wakawa wanapita baharini, na kule baharini kukawa na misukosuko ya hapa na pale, baharini kukawa na tabu za hapa na pale, ikawa ni hatari kwao katika maisha yao, ni hatari kwao katika vyombo vyao.
Na pale.
Wa huwa ma yudhaafu aljuhd wa yarfau takalif wa muddat alijar litilka arrahlat albahriya liashri aladhafi min alzamani almatlubi lilwusuli ilaiha barran. Na wakaona ya kwamba safari hizi za kutembea kwa kupitia baharini kwanza zinahatarisha maisha yao, lakini pili zina misukosuko mingi, lakini tatu zinachukua muda mrefu sana wa safari ambayo inawachukua masiku kadhaa na makumi na mamiezi kuweza kufika katika makoloni ambayo wao wanayakoloni, isipokuwa kama watapita katika sehemu za bara watapunguza umbali kwa 10%, na hivyo mambo yanaweza yakaenda vizuri katika hali za namna hii.
Vizuri.
Hapa naomba ndugu zangu twende vizuri. Lengo la msingi tuje tuone mahusiano baina ya Majasusi wa Kiingereza na mahusiano baina ya majasusi wa Kifaransa na Uwahabi, namna ambavyo walivyotumia Uwahabi kupasua pasua Daulatul Uthmania vipande vipande, na hivyo Waingereza na ndugu zao wakaweza kufanya majambo yao, na hivyo mambo yakawa kama mnavyoona sasa katika ulimwengu na dunia hii.
Wa Kifaransa, Wahabi, Ufaransa,
Hapo ndipo mtajua ya kwamba Uwahabi ni siasa na Uwahabi sio katika swala zima la Uislamu, ni siasa na ni dini inayojitegemea katika majambo yake katika hali za namna hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Uislamu. Naam.
Sasa basi, walihadha, na kwa sababu hii, nashatat rahalatul istikshaf, zikapata nishati kwa maana hamasa, safari mbalimbali za kufanya tafiti baharini kutoka katika nchi za Ulaya, na lengo la msingi ni kwa ajili ya watu waweze kufika na kutengeneza njia mpya ambazo za shortcut, ambazo njia hizo zitawapelekea wao kufika katika makoloni yao kwa wakati muafaka na bila ya matatizo katika hali za namna hiyo.
Naam.
Sasa sikiliza nini kilitokea Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, na hapa ataelewa haya yule ambaye ameiacha akili yake iwe hurran, kwa maana iwe huru, huyu ndo ambaye ataelewa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yalla, we huru. Huru.
Lakini yule ambaye yeye ni setting na setup maalum, haya hawezi kuyaelewa, ataona tu ni kama watu wanaongea ongea hivi. Lakini yule ambaye ameacha akili yake ikiwa huru, bila shaka wala wasiwasi, anaelewa sasa kwa ufasaha na anakuwa ni mtu ambaye aliye bora zaidi. Fakana al-injilizu wal-faransiyun min ghutati al-mustamirin at-tami'in alladhina yatamalmaluna min wujuhi tilka al-uqbati al-kaada amama tumuhatihim wa mashari'ihim al-istimariya.
Naam.
Na walikuwa sasa Waingereza pamoja na Wafaransa, min utati almustamirina at-tami'in, ni miongoni mwa wakoloni ambao kwanza wana power, kwa maana wana nguvu na wenye tamaa ya kuweza kupanua ule uwigo wao wa makoloni yao.
Naam. Koloni,
Walikuwa ni watu ambao wana tamaa hiyo ya kupanua uwigo wa makoloni, lakini kadhalika walikuwa ndio watu wenye nguvu sana, na haya yalikuwa ni watu wenye nguvu amama tumuhatihim, lakini pale ambapo wanapofanya mapambano ya aina mbalimbali wa mashariihim alistimaria, na hatimaye kusimika na kuweka sharia zao za kikoloni katika hali za namna hii.
makoloni.
Kwa hiyo walikuwa katika mazingira kama haya. Wakanu yatahayanuna alfursa lizazatin wa taftiti jasadi alkhilafati alislamia, na walikuwa sasa wanajitahidi sana kutafuta fursa ambayo itakayowapa nafasi ya kupasua pasua miili ya khilafatul islamia, kwa maana kupasua pasua taratibu au kupasua pasua khilafa ya Kiislam au dola ya Kiislam, kwa maana ad-daulatul Uthmaniya.
Naam. Islam, Daulatul Uthmania. Naam.
Yani wao sasa wakawa wanatafuta mbinu gani tutaitumia ili tuipasue Daulatul Uthmania vipande vipande, kwa sababu Daulatul Uthmania inapopasuka vipande vipande itakuwa ni rahisi sasa kuweza kuidhibiti mara moja, na itakuwa ni rahisi yani kumaliza mashakili haya biidhni, na kuingiza formula zao na yale ambao wanayoyataka, maadamu tayari itakuwa Daulatul Uthmania imepoteza nguvu au imedondoka katika hali za namna hii.
Naam. Vipande na kuingiza formula zetu. Imedondoka
Sikiliza sasa nini walichofanya. Lengo la kufanya hayo, kay yajidu lahum mamaratin barriyatin wa bahriyatin maftuha wa turuqin sari'atin, lakini lengo la msingi ni ili waweze kupata njia za kupita za bara na baharini, lakini kadhalika njia hizo ziwe wazi na njia ambazo bila shaka zitakuwa ni nyepesi sana kufika katika yale makoloni yao.
baharini.
Wahinaha sayahsuluna ala mawati aqdam, na kwa hali hiyo wakiweza kuidondosha Daulatul Uthmania wataweza kutembea katika ardhi ya Daulatul Uthmania kupitia katika nyayo zao, kwa maana wataweza kutembea katika hali ya namna hiyo. Lakini kadhalika yastafiduna minha fi busuti nufudhihim at-tijariya Wasiyasi, lakini kadhalika na wataweza kupenyeza kupitia katika maeneo hayo. Nini wataweza kupenyeza? Wataweza kupenyeza biashara zao pamoja na siasa zao.
Siasa zao.
Hapa tuweke nukta kidogo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunawaona Waingereza sasa wanachofanya, wanatafuta mbinu ambazo zitakazokwenda kupasua khilafa, kwa maana daula ya Uthmania vipande vipande.
Yalla. Uthmania, naam. Vipande.
Lengo la msingi wapate njia ya kupita bila mashaka, lakini kadhalika na waanzishe vituo vyao vya biashara pamoja na siasa zao katika hali za namna hii.
Naam. Ya biashara na siasa zao. Hiyo.
Hapa weka nukta ya msingi sana, utakuja kuyaona haya hapa mbele, ndipo patakuja kuchambua kwa ufasaha zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika nukta hii. Weka nukta hapo usije kuisahau biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora.
Naam.
Hawa wanaanzisha yani taratibu za kibiashara na wanaanzisha siasa zao, wa ziadati saitaratihim alaskaria, lakini pamoja na hayo na kuzidisha uwigo wao wa kimajeshi.
Zao. Na siasa. Yes.
Unaona mambo haya, yani wanaweka siasa zao, lakini kadhalika na wanatengeneza uwigo wa kimajeshi katika hali za namna hiyo.
Majeshi yao, naam.
Na hata ukienda pale katika ardhi ya Saudia mpaka leo kuna bezi ya Marekani iko pale, yani bezi ya Marekani ya kijeshi iko pale Saudia katika hali za namna hii.
Naam. Iko pale. Naam.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mtu anaposema kwamba harakati za Wahabia za mawahabi kwamba ni harakati za kidini, bila shaka wala wasiwasi, huyu mtu hana historia, yani hajui ilmu ya historia.
Haelewi.
Ndio maana utamwona anakuambia harakati za kiwahabi ni harakati za kidini.
Na ndio maana Sheikh, unaweza kuona kwamba hata namna ilivyo tu, unaona watu ambao wamesimama kweli kwa maana katika Uislamu wanapigwa, wanaonewa, lakini wao wapo tu na wanasapoti.
Naam, naam, sahih. Kimya kabisa. Wewe unafikiri anaweza kusogea pale katika ardhi ya Palestina?
Naam.
Hasogei, kwa sababu wale mazayuni ni ndugu zake, ni marafiki zake, ni ndugu zake, ndio watu ambao walio bora.
Allahu Akbar.
Juzi tumeona Saudia hapa imetoa tamko ya kwamba ni marufuku mtu yoyote kusikika anawazungumzia ya vibaya Waisraeli vibaya, ni mtu akisikika anawazungumzia vibaya jela, yani atafungwa au atapata adhabu za aina kadha wa kadha.
Naam. Allahu Akbar. Tatizo. Adhabu.
Sasa jiulize, je, haya mambo yapoje katika mazingira kama haya?
Allahu
Sasa katika hali hii, na wao wakawa pamoja na kutengeneza siasa zao, wa ziadati saitaratihim alaskaria, lakini kadhalika na kuzidisha uwigo wao wa kimajeshi.
Akbar. Wa majeshi.
Wa hadha ma tamma lahum lahiqan, na hayo yametimia hata nyakati za sasa, fi mintaqati alkhaliji alarabi, katika nchi za Kiarabu ikiwemo Saudi Arabia. Bila shaka utayaona haya yapo, ndio maana kuna bezi ya Marekani pale na wengineo wapo katika maeneo hayo. Bila shaka ufahamu harakati za mawahabi ni harakati za kisiasa, lakini kadhalika na kama tukisema ni harakati za dini, basi ni dini mpya hiyo inayoitwa Uwahabi na sio harakati za dini inayoitwa Uislamu katika hali za namna hii.
Za kisiasa. Ni dini yao Uwahabi, Uislamu.
Sasa sikiliza nini kilichotokea. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mwandishi na bingwa wa historia huyu, anasema wasanulahidhu kaifa tawajjahat andhar nabiliyun lisaitarati ala tariqi lhindi lbari wa tahayui lihtilali biladi sham wa qat'i tariqi lbari ala munafisihi alinjiliz.
Yallah. Naam.
Tazama sasa, anasema tutakwenda kutazama kwa ufasaha ni vipi paliendeshwa, yani mwelekeo wa andhari Nabliyun, ya mtazamo wa mtu akiitwa Nabliyun, ambaye Nabliyun yeye alitengeneza vizuri saitarati ala tariqi lhindi lbari, alivyoweka yani utaratibu bora wa kimajeshi katika njia ya Hindi, watahayu ilihtilali biladi Sham, na kujiandaa kwa ajili ya kukomboa miji ya Sham, wa qat'i tariqi lbari ala munafisihi linjiliz, na kuziba au kuziwia njia za bara na hasa kwa wapambanaji wa Kiingereza katika hali za namna hii. Sikiliza nini kilichotokea. Haithu kana tanafusu ala ashaddi baina tilkuma dawlatain alistimariyatayn. Hapa Palianza mapambano baina ya daula mbili ambazo zina makoloni mengi.
Mbili.
Mmoja ilikuwa daula ya British na daula ya Ufaransa.
Naam. Ufaransa. Naam.
Hapa pakaanza mapambano sasa katika hali za namna hii. Sikiliza, kulianza mapambano ya hali ya namna gani? Wakana sibaqu mahmuman baina jawasisi wa ula Britania min jihatin wa baina jawasisi Faransa min jihatin ukhra.
Allahu akbar.
Tazama, palikuwa na mapambano na taratibu za kimaarifa baina ya majasusi na wataalamu wa vita wa Kibritania, lakini kadhalika na baina ya majasusi na wataalamu wa vita wa Kifaransa min jihatin ukhra, hawa wakiwa katika upande mwingine, hawa wanapambana upande huu na wale wanapambana katika upande mwingine.
Wakiwa naam. Wa Kifaransa. Kifaransa, naam. Na hawa wanapambana upande huu.
Sikiliza sasa. Warubama yajidu lbahithu dallatahu. Hapa sasa ndipo mahala tunasema anaweza akapata yule ambaye anayetafuta ukweli wa kulijua hili kile kilichompotea kwa muda mrefu kabisa, tena atakipata hicho fi mudhakarati ljasusi lfaransi, katika vitabu vilivyoelezwa na jasusi la Kifaransa anaitwa Teodoro Laskarisi.
Mrefu. Naam.
Hili ni jasusi la Kifaransa ambalo limeeleza majambo makubwa ambayo inawezekana yakawa yamekupotea wewe kwa muda mrefu huku yajua, lakini kuanzia sasa biidhnillah, kupitia katika kipindi chetu hiki habari zenu tunazo, watu mtakwenda kuyajua haya.
La Kifaransa hilo. Tunazo Uwahabi. Haya.
Sikiliza sasa, soma katika vitabu vilivyoandikwa na jasusi la Kifaransa anaitwa Teodoro Lascaris, wakadhalika fi mudhakarati Sabihi Nasrani Suri, lakini kadhalika na vitabu vilivyoandikwa na Mnasara, kwa maana kutoka katika ardhi ya Uingereza, ambacho kitabu chake kinaitwa Asalatul Halbi.
Uingereza.
Kitabu hicho soma, utapata kufahamu hayo. Haithu takashafa tilka almudhakkarati bijalai an tilka nawaya alistimariya, kiasi ambacho katika vitabu hivi vimeweka wazi nia na malengo ya makoloni haya. Kwa nini yaitake sana ardhi ya Saudia?
Saudia.
Kwa nini yaitake sana ardhi ya Najidi? Kwa nini yaitake sana ardhi ya Sham?
Sham.
Hapa utapata ufasaha wa hali ya juu. Ukimsoma Teodoro utaweza kufahamu masala hayo katika hali za namna moja. Huyu ni jasusi huyo katika mazingira haya.
Jasusi.
Sikiliza nini kilichotokea, na hapa sasa akili kumkichwa ukilemaa umeachwa feri katika hali za namna hiyo. Sikiliza maneno haya. Huyu bwana mkubwa akaeleza yani sababu na nia maalum ya ukoloni, tausiiyati lfaransiyati lqadima, ya namna ya kujitawanya katika ukoloni na kadhalika, yani kutengeneza wasaa, kwa maana kufanya kujitanua zaidi katika swala zima la ukoloni wa Kifaransa, wa tawdihu ljuhud alkabir, na kuwekeza nguvu kubwa kabisa, allati budilat likasbi wuddin zamai lqabaili lbadawiya sawaan kanu fi badiyati alsham au fi badiyati liraqi wa hatta fi diriyati Najdin.
Allahu akbar.
Hapo sasa ndipo naomba twende vizuri kabisa.
Nzuri.
Huyu bwana ambaye ni jasusi la Kiingereza huyu anasema, jasusi la Kifaransa huyu, yeye anasema miongoni mwa mambo ambayo walioyafanya, walianza kwanza kutengeneza ukaribu na mapenzi tena zuama alqabaili albadawiya, kwa kuwatazama wale wakuu wa makabila ya Kibedui, yani makabila ya Kibedui kwa sababu ni watu majasiri sana.
Naam. Kibadui. Majsiri.
Kwa hiyo wao wakaona hii Daulatul Uthmania ili tuweze kuidondosha, mwanzo lazima tutengeneze urafiki na ukaribu na watu wa vijijini katika mazingira kama haya. Wakanu fi badiyati asham, na walikuwepo watu katika vijiji vya Sham, wa fi badiyati al-Iraq, na katika vijiji vya Iraqi, wa hata fi diriyati Najidi, na hata katika mji wa Diria na mji wa Najidi, mahala ambapo alipozaliwa Muhammad ibn Abdul Wahhab, mahala ambapo palipoanza harakatul Wahabia.
Iraq. Najidi.
Majasusi wanachofanya, wanatengeneza umoja, wanatengeneza ukaribu, wanatengeneza urafiki na mapenzi baina yao, baina ya watu hawa, Lengo la msingi ni nini? Ni kuja kutawanya utawala wa Uthmania uwe vipande vipande, hatimaye kudondosha ad-Daulatul Uthmania.
Na kudondosha vipande. Allahu akbar.
Unaona majambo jinsi yalivyo katika mazingira kama haya.
Naam.
Wallahi hali inatisha katika mazingira haya.
Sana kabisa Sheikh.
Haya, walakina azimat Nabliyun almubkiri ala yadi rus wanadati wabadati dhalika alhilmi alistimari alfaransi, yale maksudio au nguvu za mtu ambaye alikuwa anaitwa Nabliyun, mara moja alijikuta amedondokea katika mikono ya Urusi na habari zake zikaishia hapo. Wanadat wabadadat dhalika alhulmu alistimari alfaransi, hapo ndipo paliposheheni na kukolea, hatimaye kufanikiwa ndoto za kikoloni za Kifaransa zikawa zimefanikiwa. Wa in kana ila hin, ingawa palitumika muda mrefu sana.
Mrefu.
Sasa katika hali za namna hiyo, idh sar'anu ma ada dhalika almashru' alistimari tawsi'i mushtarika baina mururi qarni min zaman fima summiya lahiqan biittifaqiyat Sykes wa Picot.
Allahu akbar.
Angalia balaa hili. Katika mazingira kama haya, mambo haya yalikwenda muda baada ya muda, miaka mingi sana, watu wakiwa chini yani wamekoloniwa wao wenyewe bila kufahamu.
Muda.
Na hii ilikwenda mpaka ilipofikia mwaka 1916.
Naam.
Ulipofikia mwaka huo, mwaka 1916, pakatengenezwa kitu kinachoitwa makubaliano ya Sykes na Picot.
Na 16.
Sykes na Picot ni makubaliano gani? Yaani walikubaliana kugawana sehemu zile za Daulatul Uthmania zilizotekwa, wagawane wa Faransa pamoja na wa Britania, na ndio maana pakaitwa Sykes wa Picot.
Naam. Naam. Haiko.
Sykes wa Picot maana yake nini? Hawa ni waigizaji wawili.
Naam.
Huyu Sykes maana yake anaitwa Marco Sykes, huyu ni kutoka Britania, lakini kadhalika na huyu ambaye Baiko ni nini?
Naam.
Ni mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa George Baiko.
Naam.
Huyu yeye ametoka katika ardhi ya Ufaransa.
Ufaransa.
Pakawekwa makubaliano ya kugawana sehemu za ardhi zilizokuwa zikimilikiwa na Daulatul Uthmania mwaka 1916, ndio pakapatikana mikataba ya hali ya namna hiyo.
Uthmania 916.
Sasa hapa kuna swali la msingi, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Kwa mujibu wa ndugu zetu ambao wanaotufuatilia kwa ufasaha wa hali ya juu, majasusi hawa walichokifanya ni kuanza kutafuta wale zuamaul qabail, kwa maana wakuu wa makabila.
Naam. Naam. Wakuu wa makabila.
Baada ya kuwapata wale wakuu wa makabila, wakaanza kuzungumza nao na kutengeneza nao urafiki, na miongoni mwao ni hawa wanaopatikana katika Dir'ia, katika ardhi ya Najidi.
Najidi.
Najidi ambapo alipozaliwa Muhammad Abdul Wahabi, Najidi ambapo Mtume alipakataa kupaombea dua, Najidi ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema itatokea pembe la shetani.
Wahabi. Dua. Wasallam. Shetani.
Ndiyo Najidi ambayo ilipoanzia harakatul Wahabia, na ndiyo hapo hapo mahala majasusi wa Kifaransa wanatengeneza watu pale katika mazingira kama hayo ili waweze kupasua utawala wa Uthmania vipande vipande.
Uthmania.
Utapopasuliwa vipande vipande utawala wa Uthmania utapoteza nguvu. Ukishapoteza nguvu watakuwa na uwezo wa kuweza kumaliza ule utawala, na ndicho kilichofanyika katika hali za namna hii. Je, ilikuwaje na mambo yaliendaje mpaka anaingia Al-Saudi pale na mpaka anampa nguvu sasa Muhammad Abdul Wahhab, na harakati za dini ya Kiwahabi zinaanzia hapo. Ilikuwaje, kwa utaratibu gani? Darsa lijalo, hapo ndio penye ladha ya hali ya namna yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa historia hii kama ulikuwa huna, chukua sasa ambayo itakufaa na kuona sasa namna ambavyo watu walivyoweza kuandaa utaratibu hawa watu Waingereza pamoja na Wafaransa, namna ambavyo walivyotengeneza mfumo wa kuweza kudondosha ile daula Uthmania ambayo ilikuwa imetawala maeneo makubwa na kuweza kufanya Uislamu kuwa na nguvu, Kuwa na pawa na watu kuishi katika haki na misingi iliyokuwa bora kabisa, lakini wao kufanya jitihada kubwa sana, na jitihada hizo mwisho wa muda zimekwenda kudondokea katika mji wa Najd, ambapo hapo ndipo anapopatikana Muhammad Abdul Wahabi, na hapo ndipo harakati za kiwahabi zilipoanzia. Sasa hapa ndio nataka kujua, je, hawa watu hawa baada ya kufika pale katika mji wa Najd, namna gani Muhammad Abdul Wahabi alivyoingia na kuweza kupiga vita na kushambulia vikali kabisa Uislamu, Dawlatul Uthmania, na kuweza kuwatawanya makundi kwa makundi, vipande kwa vipande, ili wao waweze kushika hatamu na kuweza kupiga vita ili dini lao la kiwahabi liweze kusimama, siasa zao za kiwahabi ziweze kuinuka, kadhalika mambo yao mabaya mabaya na machafu machafu yaweze kushika hatamu, ili wajione wao wapo katika haki baada ya kuwa wameweza kudondosha ile Daulatu Uthmania. Ndugu yangu ambaye tufuatilia sasa, mimi niwaambie tuzinduke jamani. Uwahabi ni chama la siasa na Uwahabi ni dini nyingine ambayo si katika dini ya Uislamu, dini ambayo inajitegemea. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, hapa kuna jambo ambalo linachekesha kidogo.
Ya Allah,
Kuna mtu mmoja nimeona amecomment katika maeneo, anasema bwana, kwa nini historia hii asiandike yeye mwenyewe Muhammad Abdul Wahabi, lakini aandike mtu mwingine?
ndio ndio, naam.
Ni jambo linachekesha sana.
Unajua huu ni wenda wazimu, mimi naweza kuita hivyo kwa mtu kwamba anafanya hiyo ndo hoja. Huu ni uchizi kabisa, kwa sababu siku zote hakuna mtu ambaye anaweza kuandika maovu anayoyafanya, hakuna hata siku moja.
Naam. Sahihi.
Leo utamwona mtu mwizi kaiba kabisa na hawezi kuandika katika kitabu chake mimi ni mwizi nimeiba. Haitokei kitu cha namna hiyo.
Haiwezekani.
Yeye atajiandikia yale mazuri mazuri, lakini kuna watu ambao watakuwa walikuwa naye, wanamuona nyendo zake, wanaona matendo yake, wanasikiliza kauli zake anazozisema.
Naam. Mazuri.
Hao ndio wanaweza wakakoti na kuandika namna alivyokuwa mtu huyo katika hali za namna hiyo.
Naam.
Yani ndio mambo, mbona ni akili ndogo tu vitu.
Na hapo shekhe, akili ndogo ni akili ndogo sana, kwa sababu angalia tu hata namna ambavyo hadithi zilivyo, hajaandika mwenyewe Mtume.
Naam. Sahihi.
Kama ingekuwa ni basi tungeona kwamba yeye mwenyewe sasa nataka kusema hivi anaandika, lakini lazima wale waliokuwa nao maswahaba ndio walifanya jitihada kubwa ya kuziandika.
Anaandika. Naam. Sahihi.
Sasa hawa watu ni kama tayari sindano.
Sahihi kabisa. Alafu ifahamike tu kitu kimoja, Muhammad Abdul Wahab na genge lake wana mauzauza mengi sana.
Naam. Mengi.
Kwa hiyo yakiandikwa yale mauzauza, atampata nani sasa? Kwa mfano anaanzisha Uwahabi alafu anasema jamani, hii ni dini mpya, angempata nani?
Hayupo.
Kwa hiyo lazima ainasibishe kwamba anarudisha tauhidi, kwamba anarudisha na napiga vita bid'a, nafanya kadha.
Naam. Vita bid'a, ushirikina,
Yani watu wanapigwa changa la macho katika jicho la kawaida waone kama ni Uislamu, kumbe nyuma ya pazia ni chama la kisiasa, lakini kadhalika na ni dini jipya katika hali za namna hii.
Uislamu ni dini.
Kwa hiyo lazima watu muwe makini, mwamke. Kuna mtu mwingine nikamuona akaandika makala yake.
Naam.
Katika hayo makala anaongea vitu ambavyo hata ukimtazama unaona yani huyu jamaa kama vile kichwa chake kimeingia mafuta ya taa hivi.
Hata hajielewi.
Eti anasema Muhammad Abdul Wahab, yani anasema Ibn Baz aliulizwa kuhusiana, je, hivi Uwahabi una mahusiano na Ukristo? Akasema hapana, Uwahabi hauna mahusiano na Ukristo. Hebu angalia haya mambo hivi shekhe, katika akili ya kawaida tu, akili ndogo tu ya ufahamu mdogo tu, apatikane mtu ambaye alikuwa yupo na yeye Muhammad Abdul Wahabi akamtolea ushahidi, huyu alikuwa 1 2 3 4.
Hii ni hatari sana Sheikh. Abdul Wahhab, naam.
Leo analetwa mtu ambaye hata kitukuu cha Abdul Wahabi hawezi kuwa, ndio awe anasema ya kwamba hapana, yule alikosea, ukweli ni unao mimi.
Wajuzi. Haya. Hakuwa
Usiwazimu. Yani tukose kumkubali bwana mkubwa Ahmad Zein Dahlani, mufti wa Makka katika madhhabi ya Imamu Shafi katika zama za huyo huyo Muhammad Abdul Wahhab, alafu tuje tumkubali mtu ambaye kazukazuka hizi siku za juzi eti Ibn Baz.
ni wazimu mkubwa aliyekuwa naye tena mufti Abdul Wahhab. Wajuzi.
Jamani, si vituko hivi na vichekesho vya hali ya juu.
Naam. Tena
Kwa hiyo katika hali za namna hii utapata kubaini kabisa haya ni majitu ambayo akili zao ni ndogo.
naam.
Yaani cha msingi binafsi lazima umkubali yule ambaye alikuwa naye, sio?
Na hapo shekhe, wala usipate shida wala usipepese macho.
Naam, sahihi
Yani tunasema kwamba ni setup imekubali kweli kweli.
sahihi, naam
Maana yake sana fika mahala hata namna ya kuliona tu kwa jicho la kawaida hawaoni tena.
naam. Utaonaje na wewe ushasetiwa? Kwa mfano umechukua simu yako umeseti, ikifika saa 11 ipige alarm, itapiga tu alarm katika, na ndivyo walivyosetiwa hawa.
Yani hawana akili ya kukaa wakabawabu na kutafakari mambo.
Usitumie akili. Tusitumie akili.
Yani ukiangalia mambo mengi sana yaliyo katika Uwahabi ni tofauti na namna ulivyo Uislamu.
Uislamu, naam.
Alafu unasemaje huu ndio Uislamu wenyewe? Huu si wazimu.
Hii ni hatari. Hii ni hatari sana.
Kwa hiyo ni hatari sana. Allah tunusuru na tulinde kutokana na hali za namna hii insha Allah.
Naam, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, unaona namna ambavyo watu wakichakata na kuzitazama habari hizi za kiwahabi namna zilivyo. Ndugu yangu, amka. Wazazi ambao tuna vijana wetu tunatamani wakaisome dini, kuwa makini sana. Tazama mwanao anakwenda kusoma wapi, asije kwenda kusoma dini la kiwahabi au chama la kisiasa la kiwahabi ukaisi ndio anasoma Uislamu. Akitoka alichokisoma kule anakuja kwanza na wewe nyumbani, hichi sicho, hichi sicho, hichi sicho, kwa sababu anavyo alivyovisoma yeye si Uislamu. Lazima aone ni tofauti tu, maana yake hichi sicho, kwa sababu dini yake ya kiwahabi haikubaliani na hicho kitu kwa namna kilivyo. Maana yake sasa ni kuwa makini sana kuchagua wapi mwanao akasome, wapi mwanao asiende kusoma, kwa sababu ni hatari sana. Mawahabi wamewekeza nguvu kubwa mno katika mitandao. Kwa hiyo kila unalotafuta kwenye mitandao, jambo la kwanza kabisa utawapata mawahabi wako mbele kuweza kupata yale maelezo yao. Kwa hivyo usipokuwa makini, unachukua fatwa za kiwahabi, kwa maana za dini ya kiwahabi, na unakuja unathibitisha kwenye Uislamu, kumbe hizo ni fatwa za kiwahabi, dini nyingine na Uislamu unazungumza maswala mengine, kitu ambacho ni hatari sana.
Mengine
Ndugu zangu, tuamkeni. Tuamkeni, kwa sababu Uwahabi ni chama la kisiasa, lakini pia ni dini lipya ambalo ni dini ambalo linajitegemea lenyewe kwa utaratibu wake. Ndio maana panapoingia Uislamu na chama la kisiasa hili la kiwahabi, lazima moto wake, kwa sababu hawa hawawezi kukaa sehemu moja katika hali za namna hii.
moja sahihi.
Lakini linapoingia dini la kiwahabi akaingia na mwenzake yule ambao ndio wanaoshirikiana, mfano watu wa Uingereza ambao wao majasusi hawa wanakubaliana na wala wasikia wakisema, kwa sababu wao ni nembo moja katika hali za namna hii.
Yani al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, hapa mbele ndio utakuja kuona starehe sasa.
Yalla. Naam.
Jinsi yani hawa majasusi wa Kiingereza, majasusi wa Kifaransa pamoja na wa British hawa, utakuja kuona majambo sasa.
Naam. Naam. Naam.
Hapo ndio utashangaa na utachanganyikiwa. Wewe subiri tu, darasa lijalo litakuwa tamu sana inshallah.
Allahu Akbar. La, ndugu yangu, mimi nikwambie tu, kumbuka kipindi chetu ambacho tunakwenda nacho sasa ni habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Tunakwambia usikose kabisa kipindi ambacho kinachofuata, kwa sababu kipindi ambacho kinachofuata ndicho kinaeleza sasa ni namna gani Abdul Wahabi alivyoingia katika hili chama la kiwahabi namna lilivyotengenezwa na kuanza kuporomosha na kuweza kuipiga vita ile dola Uthmania na kuweza kuharibu na kupasua vipande vipande Uislamu, na watu wakawa makundi kwa makundi, na wao wakaweza kupenyeza zile siasa zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. Usikubali kukupita kipindi hichi, kipindi bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani ya habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Habari zenu.
Tunazo.
Habari zenu.
Tunazo.
Uwahabi ni tawi la Kikatoliki.